Ndio maana siku moja huyu Zakayo aliposikia Yesu Kristo pamoja na ubosi pamoja na utajiri, akaamua kufunga duka lake, akaamua kufunga ofisi, akaamua kufunga vyote ili amtafute Yesu Kristo. Sasa hakujua kwamba ni mlango mwembamba halafu unasongwa. Alipojaribu kwenda mbele kwa sababu ya ufupi hamuoni, akasimama pembeni hamuoni. Baadaye akaona atimue mbio pamoja na waziri wa fedha. Alipotimua ameenda kukaa, ndipo Yesu akamtokea. Yesu anataka gharama, Yesu anataka kujitoa, Yesu anataka wenye maamuzi magumu bila kuangalia chochote. Na inawezekana umesikia maneno mengi, una mateso na kusumbua, yapo magonjwa, ipo mizimu inakusumbua, yapo matatizo ya kifamilia, ndoa yako inakusumbua. Mlango wa kukuweka salama ni Yesu Kristo. Mlango wa ushindi ni Yesu Kristo. Maana ndani ya Yesu kuna mamlaka, ndani ya Yesu Kristo kuna ushindi. Ndio maana Paulo anasema katika mambo hayo yote sisi tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.